Alafu kilichofuata ni utoaji. Mtu yoyote akisema ni mtoaji hawezi kutoa sadaka asipotanguliza upendo. Na kumbuka, upendo ni Mungu mwenyewe. Na kama upendo ni Mungu mwenyewe, ina maana ni Mungu ndani ya mtu. Tunazungumzia mtoaji wa sadaka kwenye madhabahu ya mbingu za mbingu, lazima ni Mungu ndiye anayekusukuma. Unaweza ukajiuliza sadaka ni nini? Wakati Mungu ananifundisha kuhusu sadaka, nilimuuliza maswali kuhusu sadaka na nikatamani kujua sadaka ni nini. Tunajuaga sadaka. Mimi napendaga definition ambazo Roho Mtakatifu ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu alinipa hii definition mimi binafsi. Akaniambia sadaka ni mtu wa kiroho asionekana kwa macho anayemwakilisha mtoaji. Sadaka ni mtu wa kiroho asiyeonekana anayemwakilisha mtoa sadaka. Au sadaka ni alama ya kiroho inayomwakilisha mtu. Sadaka ni mtu wa kiroho asiyeonekana kwa macho anayemwakilisha mtoa sadaka. Kwa lugha nyingine, sadaka yako imebeba nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako imebeba nafsi yako. Mahali popote ulipotoa sadaka au unapotoa sadaka, unaungamanisha au unaacha nafsi yako katika madhabahu uliyotoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6 mstari wa 21, tukaangalia uthibitisho wa sadaka kubebana na nafsi ya mtu. Biblia inasema wazi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Kwa lugha nyingine, sadaka yako au hazina yako imebeba moyo wako. Unapoenda kutoa sadaka popote, unaipeleka nafsi yako kwenye madhabahu husika. Na sadaka ukiwa unatoa kwa Mungu mtakatifu, unaiacha kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu. Ukiwa umepeleka kwenye madhabahu ya miungu, kwa lugha nyingine unaunganisha nafsi yako na madhabahu ya miungu. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 25, nataka nikuonyeshe jinsi sadaka inaweza ikamuunganisha mtu. Roho Mtakatifu ni mzuri. Sema Roho Mtakatifu asante. Napenda tumpishe Roho Mtakatifu atufundishe. Haleluya. Haleluya. Ndio tunampisha Roho Mtakatifu atufundishe. Usiseme lazima ibada zifanane. Tukimpisha Roho tutaenda na Roho. Biblia inasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israel kujiungamanisha na Baal Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israel. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walialikwa mahali watu wametoa sadaka kwa miungu, ambapo hawa watu wa Shitimu walivyokuwa wanakaa Shitimu, wa Moabu hawa walitoa sadaka kwa miungu inayoitwa Baal Peori. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoa sadaka kwa Baal Peori, wakawaalika ndugu zao au marafiki zao waliokuja kukaa katika ile nchi wanaoitwa wana wa Israeli. Kwa sababu walikuwa ni wageni, nao walienda kushiriki kwenye ile ibada. Walivyofika kushiriki kwenye ile ibada, Biblia imetuambia wazi, wakajiungamanisha, wakajiambatanisha na Na Baal Peori. Kitu gani kilichofanyika? Baal Peori sio Mungu mtakatifu. Baal Peori ni miungu, ni aina ya miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa. Hilo ni jina la kwanza. Unaweza ukasikiliza miungu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Israeli kufika kule na kutoa sadaka na kujiungamanisha, baada ya ule mwaliko, walijiungamanisha kwa Baal Peori. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, hata kama wana wa Israeli walitoka pale, waliondoka pale kwenye ile nchi ya Wamoabu, waliacha nafsi zao mahali pale. Umeelewa vizuri? Waliacha nafsi zao wapi? Pale. Na waliacha nafsi zao kwa nani? Sema kwa Baal Peori. Ndio, waliacha nafsi zao kwa Baal Peori na zilifungwa kwenye madhabahu ya Baal Peori. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo sintakufundisha nguvu ya sadaka ya Baal Peori, nitakufundisha utoaji unaoambatana na nguvu kutoka kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu. Kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu mtakatifu, tunatoa sadaka kwa Mungu mtakatifu, tunatamani tujue nguvu inayoambatana au nguvu inayotoka kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu inavyoweza kukuaffect wewe mtoa sadaka. Haiwezekani utoe sadaka usiwe affected au usiguswe na nguvu ya Mungu mtakatifu. Kinacholeta mabadiliko baada ya utoaji wa sadaka ni nguvu ya Mungu inayotoka kwenye hiyo madhabahu ya Mungu mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa madhabahu za giza zina nguvu, madhabahu ya Mungu mtakatifu ni zaidi. Haleluya. Ikiwa madhabahu za giza zinaweza kuwashika watu, madhabahu ya Mungu mtakatifu ni zaidi, inaweza ikakushika wewe na uzao wako. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia, nilikuwa nakufafanulia ili uone. Nenda kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:16. Utoaji ulianza kwa Mungu au kuanza kwa wanadamu? Utoaji ulianza kwa Mungu au kuanza na wanadamu? Kwa hiyo original ya kutoa sadaka haijaanzia kwa wanadamu, bali imeanzia kwa Mungu mtakatifu. Yohana Mtakatifu 3:16, nitasoma vipengele vichache. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwanza aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Kilichotangulia kwa Mungu ni kuupenda ulimwengu, alafu kilichofuata ni utoaji. Mtu yoyote akisema ni mtoaji hawezi kutoa sadaka asipotanguliza upendo. Na kumbuka, upendo ni Mungu mwenyewe. Na kama upendo ni Mungu mwenyewe, ina maana ni Mungu ndani ya mtu. Tunazungumzia mtoaji wa sadaka kwenye madhabahu ya mbingu za mbingu, lazima ni Mungu ndiye anayekusukuma. Kama Mungu alitupenda sisi wanadamu na akamtoa mwanae wa pekee, anatufundisha namna ya kutoa sadaka. Kwa lugha nyingine, hatutoi kwa kuwa tunatoa, lazima utoe kitu cha thamani ambacho kimegusa na kuambatana na moyo wako. Mungu wa kutoa sadaka ni sadaka. Alikuwa na sadaka nyingi ambazo angeweza kutoa, alikuwa na vitu vingi ambavyo angeweza kutoa. Yeye ni Mungu muumbaji, ameumba mbingu, ameumba nchi, ameumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ameumba malaika, ameumba maserafi, ameumba makerubi. Lakini Mungu aliangalia kilicho cha thamani kuliko vitu vyote ambavyo amewahi kuviumba na ambavyo viko katika ufalme wake, na akaona mwanae mpendwa, na anaitwa Yesu. Haleluya. Mwanae mpendwa anaitwa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanae mpendwa anaitwa nani? Yesu. Hakuna namna mtoto wako hajashikamana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna mtoto wako hajashikamana na wewe. Ikiwa tu Adam baada ya Eva kuumbwa, Kutolewa katika ubavu wake. Alimwambia, wewe ni nyama katika nyama yangu na ni mfupa katika mfupa wangu. Na Yesu alikuwa ni nyama katika nyama ya Baba na ni mfupa katika mfupa wa Baba, na ameibeba damu ya Baba na amebeba nafsi ya Baba. Baba akaona cha kutoa cha thamani sio malaika. Malaika hana damu yangu, malaika hajabeba nafsi yangu, malaika hajabeba roho yangu, bali Yesu ndio amebeba roho yangu. Hivyo ninapaswa nimtoe Yesu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hiyo utoaji wa sadaka au kuanzia kwa wanadamu, bali utoaji wa sadaka umeanzia kwa Mungu. Ni nani basi anapokea sadaka wakati tunatoa sadaka? Tunajiuliza, tunatoa sadaka lakini hatujajua ni nani ambaye anayepokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sadaka kwa jinsi ya mwili tunazitoa, tunaziona, lakini mpokea sadaka ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unampa mtu sadaka, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio, yeye alikuwa anawapa watu sadaka, lakini aliyekuwa anapokea sadaka zake akaweka akiba ni Mungu mwenyewe. Nataka nikuonyeshe nani anapokea sadaka na sadaka anaipokeaje. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona unatoa sadaka lakini usijue nani anapokea sadaka na anapokeaje sadaka. Wengine unaweza ukaona mimi ninabariki sana, nina huduma ya kuwabariki watumishi, labda ni yule mtumishi ndio huwa nampa sadaka, labda ni yule mtumishi ndio huwa nambariki, labda ni yule mtumishi ndio huwa ninapenda kumpa sadaka. Unataka leo ifutike katika kichwa chako, sio mtumishi unampa sadaka, ni Mungu aliye hai ndio unampa sadaka. Ukijua unayemtolea sadaka, hutaacha kutoa sadaka, lazima utaona badiliko la kiungu katika utoaji wako. Haleluya. Fungua Kutoka 25. Kutoka 25. Nataka tujifunze kwa ufupi, alafu tuingie katika zoezi la kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika zoezi la nini? Kuomba. Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mkononi mwao ni hii. Ngoja nisome hapa. Sadaka ya kwanza Mungu alisema dhahabu. Sadaka ya pili Mungu akasema fedha. Sadaka ya tatu akasema shaba, na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu, na nguo za kitani safi, na singa za mbuzi, na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi ya pomboo, na mti wa mshita, na mafuta ya ile taa, na viungo na manukato vya ile mafuta ya kupaka, na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri, na vito vya shohamu, na vito vingine vya kutiwa vya ile naivera, kwa kuwa kile kifuko cha kifuani. Tumeona Mungu alielekeza utatoa sadaka yangu kwa wana wa Israeli, lakini sadaka utakayochukua, wakampa namna ya kuchukua sadaka. Namna ya kwanza, Mungu akamwambia Musa, chukua sadaka kwa mtu mwenye moyo wa kupenda na usichukue sadaka kwa kila mtu. Sema moyo wa kupenda. Akamwambia, na hiyo sadaka utaitwaa mkononi mwao. Kwa lugha nyingine, Mungu akija kutazama sadaka au akipokea sadaka kutoka kwa mtu, haanzii kupokea sadaka kwenye mikono, anaanzia ndani ya moyo wa mtoa sadaka. Ndio maana akamwambia Musa, chukua sadaka yangu kwa wana wa Israeli, kwa wale wenye moyo wa kupenda. Mimi nikija kutoa sadaka, wakati nakuja kutoa sadaka, kitu cha kwanza Mungu aniangalii nimebeba nini mkononi, anaangalia aina ya moyo uliotoa sadaka. Namba mbili, anaangalia nimekuja na nini mkononi. Ndio maana alimwambia Musa, nahitaji kwanza aina ya moyo. Namba mbili, akatoa aina za sadaka. Kwa hiyo mtu wakati anakuja kutoa sadaka, anapoelekea kwenye madhabahu, Mungu anaanza kutazama moyo. Namba mbili, anaangalia amekuja na nini kwenye mikono na anaweka nini kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Ufunuo 8. Bado hujanielewa. Bado hujanielewa. Mwambie mwenzako bado hujaelewa. Bado hujaelewa. Haleluya. Ukielewa utaona ni rahisi sana. Na hakuna mtu atakaye kushurutisha kutoa sadaka. Haleluya. Ehe. Kitabu cha Ufunuo Yohana 8. Sadaka unatoa wapi? Na sadaka inapokelewa na nani? Hata kama ni kanisa gani ulishawahi kutoa sadaka, ni madhabahu gani, ni mtumishi gani, leo jua sadaka mahali unapopaswa kutoa. Na sadaka haitolewi kwa jinsi ya mwili. Sadaka nilikwambia ni mtu wa rohoni asiyeonekana ambaye anamwakilisha mtoa sadaka. Kama ni mtu wa rohoni asiyeonekana, lazima sadaka tunatakiwa tutoe kwa jinsi ya roho. Na kama ni kwa jinsi ya roho, tunaitoa wapi basi sadaka? Tunajiungamanishaje? Kitabu cha Ufunuo Yohana 8. Nataka nikuonyeshe madhabahu ambayo unapaswa kutoa sadaka yako hapo. Haijalishi utakuwa unaitoa wapi, lakini sadaka yako uilenge kwenye hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Biblia inasema hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu. Umeiona hiyo madhabahu? Soma vizuri. Angalia tena. Biblia inasema, naanzia mstari wa pili. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unitazame kidogo. Naomba tutazame. Wote tunaiona hii madhabahu, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wote tunaiamini ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Lakini naomba nikwambie hichi kitu. Hii madhabahu iko ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, sikanushi, sio kwamba ni madhabahu ya Mungu, sio ya Mungu aliye hai. Ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini original ya madhabahu hii inatoka kwenye hicho kitabu cha Ufunuo 8, ambapo hichi ni kimvuli, lakini ndani ya madhabahu hii inapaswa tuione hiyo madhabahu tuliyosoma katika Ufunuo wa Yohana 8, ambayo Biblia inasema nami nikamuona malaika amekuja amesimama mbele ya hiyo madhabahu, ambapo hiyo madhabahu mbele nyuma yake kuna kiti cha enzi. Ina maana pale kuna kiti cha enzi, alafu mbele ya hicho kiti cha enzi kuna madhabahu ya dhahabu, alafu kwenye hiyo madhabahu ya dhahabu kuna malaika ambao ni wahudumu wa hiyo madhabahu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yoyote inayotengenezwa duniani ni kivuli cha madhabahu isiyoonekana ya kiroho. Na sisi madhabahu tunayoiabudu ni ile madhabahu ya ndani ambayo mbele yake yamekaa kuna kiti cha enzi, alafu mbele yake kuna hiyo madhabahu ya dhahabu. Nilifikiri una akili ungesema, kwa sababu unatamani iwe hii. Ndani ya madhabahu kuna madhabahu. Ndani ya madhabahu nini? Ndani ya madhabahu yote kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya madhabahu kuna nini? Ndani ya madhabahu kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapo mbele unavyoona, haleluya. Kama hapo mbele unavyoona kile kiti kule nyuma, chukua kwenye kile kitabu cha Ufunuo 8. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo 8 akasema, nitazama nikaona madhabahu ya nini? Ya dhahabu.
Na kuna kiti cha enzi. Sasa Mkristo yoyote anapotoa sadaka hapaswi kutoa sadaka kwenye madhabahu anayoiona ya kawaida. Kama vile sadaka maana yake ni mtu wa kiroho asiyeonekana anayemwakilisha mtoa sadaka, hivyo hivyo wakati unatoa haupaswi kutoa kwenye madhabahu inayoonekana. Unapaswa uitoe sadaka yako kwenye madhabahu isiyoonekana, ambayo ni madhabahu ya kiroho, ambayo nyuma ya hiyo madhabahu yuko Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi ambaye ni mpokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila madhabahu kuna mhudumu wa madhabahu. Kwenye kila madhabahu kuna mhudumu wa nini? Kwenye kila madhabahu kuna kuhani wa madhabahu. Kuhani wa ile madhabahu ya dhahabu tusiyoiona, yuko kuhani mkuu anaitwa Yesu. Yuko kuhani mkuu anaitwa Yesu. Haleluya. Madhabahu tunayoiona, kuhani mkuu anaitwa Mathayo. Umenisikia? Umenielewa mwana wa Mungu? Na kuhani mkuu Mathayo anafanya kazi kwa ushirika wa karibu na kuhani mkuu Yesu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo madhabahu tunayoipa sadaka inayotoa matokeo ni madhabahu ya kuhani mkuu anayeitwa Yesu Kristo. Ndio anasukuma matokeo kwa wale wanaoabudu chini ya kuhani Mathayo. Sasa umenielewa? Maana mlikuwa mmeshakasirika. Nasema huyu anaiponda madhabahu kwa siri. Funguka. Haleluya. Fanya nini? Funguka. Makanisa lolote, mahali popote walipo watu kwa ajili ya jina la Yesu, kukiwepo madhabahu, ikiwa ni ya Mungu wa kweli, ikiwa ni wa Mungu aliye hai, ni hii madhabahu ya Ufunuo 8 ndio inatakiwa isimame. Haleluya. Mahali popote iwe wanaliitia jina la Bwana, mhudumu mkuu wa hiyo madhabahu ni lazima awe Yesu Kristo, alafu awe connected na makuhani wa zile madhabahu. Haleluya. Haleluya. Au mmesahau tunaye kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Hiyo bado haijakaa vizuri. Bado haijakaa vizuri naona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bado haijakaa vizuri. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. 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 Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu inatokea wapi? Baada ya kutoa sadaka. Kuna nguvu lazima itoke kwenye madhabahu ndio ikutane na maisha yako, ilete badiliko kwenye maisha yako. Kama vile Yesu Kristo ambaye ni sadaka alivyokuja huku duniani, hakuishi kama mwanadamu wa kawaida, aliishi kama sadaka. Ili ile sadaka ya Yesu ilete matokeo, aliishi kama sadaka na akafia msalabani, ambayo ndio hiyo madhabahu. Umenielewa? Ndio maana akasema, tazama nimewapa ninyi hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nini? Nafsi zenu. Madhabahu ambayo Yesu alitolewa sadaka ni madhabahu inaitwa msalaba. Umenielewa vizuri? Kama madhabahu inayoitwa msalaba, ili basi damu yake ikingwe, ipelekwe kwenye madhabahu, ni hii madhabahu ya dhahabu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hakuna namna tunaweza kuabudu tusipoungana na hii madhabahu iliyoko mbele ya kiti cha enzi. Hakuna chochote unachoweza kufanya. Iwe ni ibada, lazima uungane na madhabahu ya kiti cha enzi. Iwe ni sadaka, lazima uungane na madhabahu ya kiti cha enzi. Iwe ni neno la Mungu, lazima madhabahu ya kiti cha enzi iamue. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mfano mmoja mdogo sana ambao ni mkubwa sana kule katika roho. Ambao ni mkubwa sana katika roho. Naomba nihamishe tu hivi vitu kwa dakika chache. Nataka nihamie hapa kwa dakika chache. Nataka nihamie hapa kwa dakika chache. Nataka nihamie hapa kwa dakika chache. Tunatoa mfano mdogo. Nikwambie kitu rafiki yangu, hakunaga mfano katika roho. Haleluya. Hakunaga nini? Hakunaga nini? Kila kitu ni dhahiri katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni nini? Ni dhahiri. Lakini udhihirisho hauletwi na mimi. Udhihirisho unaletwa na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Udhihirisho hauletwi tu na mimi, unaletwa na wewe. Na anayesababisha udhihirisho ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayejidhihirisha sio mwanadamu, anayejidhihirisha ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtu anakuja kutoa sadaka, anaileta kwenye madhabahu, haumletei mtumishi sadaka, unaileta kwa Yesu. Ukiwa unakuja, nimekuambia kinachopokea sadaka na anayepokea sadaka na kinachotoa sadaka ni roho yako, ni moyo wako, ndio unaweka sadaka kwenye nini? Sema kwenye madhabahu. Kama ni moyo wako unaweka sadaka kwenye madhabahu, na anayepokea sadaka ni aliyekaa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauleti sadaka ukaeka hapo mtumishi aje aombe. Mpokea sadaka lazima amalizane na wewe instantly. Sijui kama umenisikia. Mpokea sadaka lazima amalizane na wewe. Ikiwa unataka utetezi, ikiwa unataka uponyaji, lazima amalizane na wewe. Wakati unatoa ndio nguvu ya Mungu inashuka kupokea, sio mpaka mtumishi aje aombe. Umefunguka leo? Haleluya. Wakati yule mwanamke kwenye kitabu cha Marko anaenda kutoa sadaka, ni Marko 12 kuanzia mstari wa 41 na mstari wa 44. Wakati alikuwa anaenda kutoa sadaka, alivyokutana na Yesu, Yesu alikuwa anakagua watoa sadaka. Hebu fungue hicho kitabu cha Marko kwanza, afu tutarudi kwenye kitabu cha Ufunuo. Nataka ufunguke kwenye eneo kidogo tu la sadaka, alafu tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Marko 12, 12, 41 mpaka 44. Biblia inasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa kawaida kwa jinsi ya mwili, bado alikuwa hajafa. Umenielewa vizuri? Bado alikuwa hajafanya nini? Hajafa, akapaa akaenda kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini alipofika kwenye lile kanisa, alisimama wakati watu wanatoa sadaka. Na alivyosimama, hakwenda kusimama mbali, alikwenda kusimama kwenye chombo cha sadaka. Wakati anasimama kutizama chombo cha sadaka, alikuwa atazami tu chombo cha sadaka. Kumbuka Yesu ni Mungu. Mtu anayekuja kuweka sadaka, akija anamwangalia, anajua huyu ana nyumba 10, ana magari 4, ana viwanda, ana supermarket, ana hichi, ana hichi, ana hichi. Anaangalia moyo wake kwanza, wakati kabla hajaanza kutoa sadaka, wakati unaamua atoe nini. Unajua Yesu hakuangalii saa unatoa, anakuangalia saa unaamua na saa unabishana na ile sauti. Maana mtu yoyote kabla hajatoa sadaka kuna sauti hizi. Si kuna sauti ngapi? Sauti ya kwanza inakuambia toa hii. Sauti ya pili inakuambia kuna majukumu. Uongo kweli? Sauti ya kwanza inakuambia hauna nauli. Sauti ya pili inakuambia toa yote kwa Bwana. Kwa Yesu akija anakuangalia kuanzia ulivyoviacha nyumbani, anakuangalia ulivyotii sauti yake, alafu anakuangalia unachokiweka. Bwana Yesu asifiwe. Na maana nasema walikuwepo matajiri wengi, lakini waliweka mengi, lakini hawakutoa sawa sawa na utajiri wao. Lakini alikuwepo mwanamke mjane katika umaskini wake wote. Anasema katika umaskini wake wote yeye alitoa vyote. Anasema katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, na ndio riziki yake yote.
Kwa lugha nyingine, ndio income aliyokuwa nayo na ndio aliyoitoa yote, ndio mapato aliyokuwa ameyapata na ndio aliyatoa yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumwache huyu mwanamke, ni Yesu akiwepo duniani. Kwenye kitabu cha Ufunuo 8 tunamwangalia Yesu baada ya kufa na kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Yesu baada ya kufa na kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Yesu baada ya kufa na kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakati unakuja kutoa sadaka, hatumuoni Yesu yule kwenye lile sanduku la hazina. Tunamuona Yesu kwenye madhabahu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule Yesu alikuwa tu amesimama, hakuketi katika nafasi yake ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii Yesu tunayempa sadaka yuko kwenye kiti cha enzi, ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba. Kwa hiyo wakati mtu anakuja kutoa sadaka, haji tu kwa Yesu wa kawaida, bali anaenda kukutana na Yesu aliyekaa kwenye kiti cha enzi, na haweki sadaka kwenye madhabahu ya kawaida, anaiweka sadaka kwenye madhabahu ya dhahabu. Na Yesu hapokei tu vitu anavyoviona, bali anapokea mahitaji yote na vile alivyonavyo mtoa sadaka. Ikiwa umekuja una shida, kabla hajachukua sadaka anateketeza vilivyoko ndani yako ambavyo ni kinyume na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anateketeza vyote ambavyo ni kinyume na nini? Na mapenzi yake. Nitumie hii hapa, naona ndo nitakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Anateketeza, anafuata yale yote ambayo ni kinyume na mapenzi yake. Wapi? Sema ndani yangu. Sema ndani yangu. Sema ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samahani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mtu yote anatoa sadaka, wakati mtu yote anakuja kwenye madhabahu, hakutani na Mungu kwa jinsi ya kawaida. Ndio maana wakati unatoa sadaka lazima ujipange, ujue unakutana na nani. Lazima ujue unampelekea nani. Hatumpelekei mtu tunayemuona kwa macho. Hatumpelekei kuhani tunayemuona kwa macho. Tunampelekea Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu asiyeonekana kwa macho ya mwanadamu, kwa macho ya nyama. Na ndio maana nilikuambia sadaka ni mtu wa kiroho asiyeonekana anayemwakilisha mtoa sadaka. Wakati unaipeleka sadaka yako kwenye madhabahu, haukutani tu na Yesu kwa jinsi ya kawaida, bali unaiacha nafsi yako kwenye madhabahu, na nafsi yako inafungwa kwenye ile madhabahu. Na ile madhabahu ya dhahabu, Biblia inatuambia kunatoka sauti, tetemeko, radi na ngurumo. Wakati unaiweka sadaka, kuna nguvu inatoka kwenye ile madhabahu ambayo inakuja inamvaa mtoa sadaka, na ndio inaleta mabadiliko. Ile nguvu ya kwenye madhabahu ya dhahabu, Biblia inasema ni sauti, radi, tetemeko na ngurumo. Wakati vile vitu vinatokea, hauwezi kuviona kwa jinsi ya kawaida, bali vinatokea katika ulimwengu wa roho, na vile vitu huwa vinasafiri mpaka kwenye shida ya mtoa sadaka au mahali Mungu amekusudia kumfungua mtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatumtazami Yesu sahihi kwa sura ya nje, wala hatutazami madhabahu kwa sura ya nje. Tunatakiwa tutazame madhabahu kwa jinsi ya roho. Haiwezekani kama unatoa sadaka kwenye madhabahu ya dhahabu ukabaki kawaida, unless otherwise unakuja kutoa sadaka kwa jinsi ya mwili. Lakini kama unajiunganisha na hiyo madhabahu ya dhahabu, lazima inaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sadaka inaleta nini? Mabadiliko. Sadaka isiyoleta mabadiliko haijafika kwenye madhabahu ya dhahabu. Hakuna sadaka isiyoleta mabadiliko duniani. Ikiwa kwa miungu ambao wasiopumua tusiowajua inaleta mabadiliko, si zaidi sana kwa Mungu mtakatifu tunayempa sadaka? Ikiwa wanajiungamanisha sadaka kwa miungu isiyoweza kuongea, si zaidi sana kwa Mungu mtakatifu Ambaye tunajiunganisha Mungu aliye hai na kuhani mkuu kupitia damu ya Yesu ambaye ni sadaka ya kwanza. Kama waliweza kutuungamanisha kwa miungu, tunaweza kujitenganisha kupitia sadaka. Unajitenganishaje? Wakati unatoa sadaka, ile madhabahu ya dhahabu, ile nguvu inatoka inakwenda mpaka kwenye madhabahu ya miungu ambayo ulishawahi kuunganishwa, inaenda inaanza kukudisconnect na inaanza kukuunganisha na madhabahu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kukuunganisha na nini? Ile madhabahu. Na madhabahu tunayoiongea si madhabahu unayoiona. Kwa hiyo ndio maana mtoa sadaka hatakiwi atoe sadaka kwa jinsi ya mwili, anatakiwa atoe sadaka kwa jinsi ya roho. Na kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya roho, imani. Kinachomuunganisha Mkristo na ulimwengu wa roho ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomuunganisha mtu na ulimwengu wa roho ni imani. Ulimwengu wa roho sio mbali, ulimwengu wa roho ni karibu. Ndio maana akasema lile neno li karibu nawe. Hakuna anayeweza kupanda mbinguni alete. Hakuna mtu anaweza kwenda kuileta ile madhabahu ya dhahabu hapa. Ile madhabahu unaiweza kuileta ikakaa ndani yako kwa imani. Ile madhabahu ina uwezo wa kukupigania muda wowote kwa imani. Hata kama huoni ni saa, umeinua sadaka yako nyumbani, unatamani Mungu akupiganie vita. Saa hiyo hiyo wakati umeinua katika roho na kweli, tayari imeshaunganishwa na madhabahu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima utambue kuna nguvu katika sadaka. Kuna nguvu wakati wa kutoa sadaka. Haiwezekani Mungu mtakatifu tumtolee sadaka tusikutane na nguvu ya sadaka. Hauwezi kukutana na nguvu usipojua kama kuna nguvu ya sadaka. Tumezoea tuna nguvu ya kukemea, lakini sadaka ni mtu wa kiroho anayepigana kuliko mtu mwingine yoyote. Kwenye maombi yako kuna maombi unasema amen na malaika wana stop kufanya kazi, lakini mtoa sadaka ajaposema amen, sadaka inaendelea kufanya vita katika ulimwengu wa roho. Maombi yana mwisho, lakini sadaka haina mwisho. Haleluya. Maombi yana mwisho, lakini sadaka huwa hainyamazi. Sadaka huwa haitulii. Sadaka huwa haikomi. Sadaka huwa inanena. Ijapokuwa mtu anayetoa sadaka akafa, yule ambaye alitoa sadaka akaondoka, lakini sadaka yake inaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue wakati unakuja kutoa sadaka, usije kwa sura ya nje, njoo kwa sura ya ndani. Jua nimekuja kutoa sadaka, lakini Yesu atakutana na huyu wa ndani. Na huyu wa ndani hafungwi kwenye madhabahu ninayoiona au na mtumishi ninayemuona. Inafungwa na madhabahu ya dhahabu na inafungwa na kuhani mkuu anaitwa Yesu. Mmenisikia? Watu wengi wanatoaga sadaka, wanajiungamanisha na watumishi. Usisubutu kujiunganisha na mtumishi yoyote chini ya jua. Jiunganishe na kuhani mkuu anaitwa Yesu. Watumishi tumepungua, Yesu hajapungua. Yesu amekamilika. Unaweza ukajiungamanisha na mimi ukasema natoa sadaka najiungamanisha na mtumishi fulani. No, ungamanika na Mungu ninayemtumikia, Mungu wa miungu. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Unapojiungamanisha na mtumishi saa amekosea, ina maana utakuwa upande wake. Lakini unapojiungamanisha na Yesu, haleluya, ile sadaka, wakati umejiungamanisha na Yesu, Yesu ana uwezo wa kukutoa. Unapokosea Yesu anakuvuta. Unapoanguka Yesu anapokuinua. Unapoona hauna nguvu Yesu anakutia nguvu. Kwani umejiungamanisha na source, mtoa nguvu. Sisi wote tunapokea nguvu kwa Yesu. Na sisi wote tunatafuta kwa Yesu. Yesu ndiyo source ya kila kitu. Haleluya. Tuliona hata ukisoma kwenye kile kitabu cha Zekaria, anasema mirija ile miwili, mizeituni miwili iliunganishwa kwenye kiti cha enzi, inachukua mafuta hapo. Hauchukui mafuta useme unajiungamanisha na mtu. Mafuta yanatoka kwa Yesu. Sisi tunafanyika tu sababu Yesu anapita, Yesu anaingia. Lakini jiungamanishe na Yesu. Hamtaki eh?
Wengine wanasema anasema vibaya. No, no, no. Jiunganishe na Yesu. Jiunganishe na Yesu. Jiunganishe na nani? Hakuna mtumishi duniani anafanya kazi peke yake bila kujiunganisha na nani? Na akienda kukuombea yoyote anataka uungwe na nani? Na Yesu. Haleluya. Tuungwe na nani? Anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja, ni roho moja, ni roho moja, ni roho moja. Haleluya. Kumbe unajua ni roho moja na sasa mbona umekaa kimya? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Tukiungwa na Bwana tunakuwa roho moja na nani? Na Yesu. Mimi nikiungwa na Bwana, wewe ukiungwa na Bwana, tunakuwa roho moja na nani? Na Kristo. Na Kristo anatuunganisha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anayetakiwa kuniunganisha mimi na wewe ni Yesu mwenyewe. Lakini sisi tunaenda kujiungamanisha kwenye madhabahu ya dhahabu wote, alafu ile madhabahu inaniunganisha mimi na wewe. Unavyoona kuna connection kati yako na mtumishi, sio umejiungamanisha, unajiungamanisha na Yesu. Haleluya. Unajiunganisha na nani? Na Yesu. Na Yesu ndiye anatuconnect. Haleluya. Vitu gani vinatokea wakati wa utoaji wa sadaka? Vitu vinavyotokea wakati wa utoaji wa sadaka. Vitu vinavyotokea wakati mtu anatoa sadaka. Kuna mambo yanatokea wakati mtu anatoa sadaka. Nilishakwambia unapotoa sadaka unajiungamanisha na madhabahu. Na sadaka ndio njia pekee ya kuimarisha madhabahu au kudhoofisha madhabahu ya miungu. Ukiona madhabahu za miungu zimekuzidi nguvu, kutoa sadaka jiungamanishe na madhabahu ya Mungu mtakatifu. Na Yesu asifiwe. Dhidi kujiunganisha madhabahu ya Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayotokea wakati unatoa sadaka. Kuna matokeo ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayotokea. Namba 1. Hakuna sadaka isiyoleta matokeo. Sadaka inasababisha urithi wa kibaraka. Urithi wa nini? Wa kibaraka. Urithi wa kibaraka. Unarithishwa baraka za kiungu. Unarithishwa baraka za nini? Za kiungu. Baraka za kiungu wapendwa, zinaweza kurithi. Angalia kwanza kile kitabu cha Mwanzo 14 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 24. Wakati Ibrahim amekutana na huyu mfalme wa Salemu. Hapa ndio Ibrahim alianza kumilikishwa zile baraka na kutamkiwa na Mungu mwenyewe. Huyu ni kuhani mkuu, anaitwa mfano wa Melkizedeki, asiye na baba asiye na mama. Biblia inamfananisha Yesu kuhani kama nani? Melkizedeki. Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, na ya kuwa sitatoa uzi wala kidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha. Sema nimemtajirisha Abraham. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yani Aneri na Eshkoli na Mamre na watu wao. Anasema isipokuwa hivyo walivyokula vijana sehemu za wale watu waliokwenda nami, yani Aneri na Eshkoli na Mamre na huyu ni Abraham. Wakati Abraham kabla hajaitwa nani? Wakati Abraham anatoa hiyo sadaka, alikutana na mfalme wa Salemu. Alipokutana na huyu mfalme wa Salemu, Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Abrahamu alivyokutana na huyu mfalme wa Salemu na huyu mfalme wa Sodoma, ulikuwa ni mtihani kwake, nani achague ajiungamanishe naye. Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka ilisababisha urithi wa kibaraka. Ndio pale Abraham, wakati huyu mfalme wa Sodoma anamwambia nipe mimi hizo sadaka, anambia sikupi, usije ukasema nimemtajirisha. Umeelewa vizuri? Alijua matokeo ya ile sadaka kuna utajiri mbele yake. Asingekuwa anajua matokeo, asingekataa kumpa yule, akawa connected na mfalme wa Salemu, yani Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sadaka isiyokuwa na matokeo. Na yule mfalme, Biblia inatuambia ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, asiyekuwa na baba, asiyekuwa na mama. Umenielewa? Kwa hiyo baada ya Abrahamu kutoa zile sadaka, na ilikuwa ni aina ya sadaka ya fungu la kumi. Leo sitafundisha aina yoyote ya sadaka, bali nafundisha nguvu au matokeo yanayoambatana na utoaji wa sadaka. Baada ya Abrahamu kutoa ile sadaka, kumbuka yule mhudumu ndio kuhani mkuu. Umenielewa vizuri? Ndiye kuhani mkuu, na huyo kuhani mkuu ametoka kwenye ile madhabahu ya mbinguni. Tamko lake ni tamko la mwisho, akamwambia Abraham, na abarikiwe sana na Mungu aliye juu. Kwa hiyo baada ya yule kuhani mkuu kuondoka, yale matokeo yakaanza kuambatana na Abraham. Kitu gani kilitoa matokeo? Madhabahu aliyotoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kiliamua matokeo? Madhabahu aliyojiungamanisha naye ni ile madhabahu ya dhahabu, ndio iliamua hatima ya Abraham. Abraham baada ya kutoa sadaka, Mungu akaifunga nafsi yake kwenye madhabahu. Mungu akaamua kumzidisha Abraham. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15, Mungu akaanza kuzungumza na Abraham, akaanza kuzungumza na vitu atakavyompa, nchi atakavyompa, urithi atakaompa, uzao wake utarithi nchi. Akamwonyesha tofauti. Angekaa kwenye nyumba ya baba yake asingeweza kurithi ambavyo Mungu ametaka arithi. Kwa hiyo alirithi kulingana na Mungu alivyotaka, kwa sababu alijiungamanisha na ile madhabahu, na madhabahu ikatoa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni badiliko au matokeo yanayotokea baada ya kutoaji wa sadaka. Namba 2, sadaka inaweza ikakupa kumiliki mlango wa adui zako. Sadaka inaweza ikakupa kumiliki mlango wa nani? Mlango wa adui zako. Tunamwona Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Tunamwona Mungu alimwambia Abraham, nitolee, kipindi hicho alikuwa anaitwa Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, nitolee mwana wako wa pekee Isaka. Na Abrahamu alikuwa ameshazaa Isaka, alikuwa na Ishmaeli tayari, Ishmaeli alishaondoka, akabaki na Isaka. Mungu akamdai Isaka, sema Isaka. Mungu akamdai Isaka, na Mungu alivyomdai Isaka kule katika ile nchi Abrahamu aliyokuwa anakaa katika Israeli, ilikuwa milima mingi, lakini Mungu alivyomwambia nenda mlima Moria, mahali pa kutembea siku tatu. Kitu gani Mungu alikuwa anatafuta kwa Abraham? Na kitu gani kilikuwepo Moria wakati Abraham anapeleka sadaka? Sema connection. Angeweza kutoa Sinai, asingekutana na connection. Hata kama mlima Sinai Musa alikuwa anapanda anakutana na Mungu, asingeweza kukutana na hiyo connection. Angeweza kwenda Mamre, asingeweza kukutana na hiyo connection. Lakini alimwambia nenda Moria. Maana yake nini? Moria kuna connection, na hiyo connection ndio inaamua baraka zake. Na tunaona baada ya Abraham kwenda Moria, nguvu ya Mungu ilitokea, ikapokea ile sadaka. Original Isaka alishatwaliwa na Mungu akaenda mbinguni, Mungu akampa kondoo. Mungu anaanza kuchukua sadaka kuanzia ndani. Sema Mungu anaanza kuchukua sadaka kuanzia ndani. Sema Bwana Yesu nichukue na mimi kama sadaka. Ongea basi, mwambie mwenzako amka wewe usinziae. Amka wewe usinziae. Mwambie Mungu achukue sadaka vipofu. Mwambie Mungu achukue sadaka vilema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu alimwelekeza Abrahamu kwenda kutoa sadaka mlima Moria. Si kila eneo ambalo lina connection. Bwana Yesu asifiwe. Si kila sadaka unatoa kila mahali. Msikiliza maelekezo ya Mungu wakati wa kutoa sadaka. Kila sadaka ina maelekezo ya Roho Mtakatifu. Yameambatana na nani? Maelekezo ya Roho Mtakatifu. Unavyotoa sadaka kulingana na maelekezo, ndivyo unakutana na majibu yako. Watu wengi wametoa sadaka nyingi, hawakutani na majibu yao kwa sababu wametoa bila maelekezo ya Roho Mtakatifu. Mungu anatoa majibu kulingana na maelekezo ya Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilitoa ushuhuda. Kuna mtu mmoja alipata pesa zake tu nyingi, kwa sehemu yake zinamtosha. Ilikuwa ni malimbuko. Sema malimbuko. Sema malimbuko. Huyo mtu akapigiwa simu na mtu mmoja. Akamwambia, naona katika roho una sadaka yangu. Una nini? Sadaka yangu. Wapendwa, hata kama unampa mtumishi sadaka, sadaka unatoa kwanza kwa Mungu, mtumishi anachukua yale yanayobaki. Umeelewa vizuri? Mtumishi akamwambia, naona una sadaka yangu. Akamwambia, yeye bwana mtumishi, kama umeniona na mimi ndio nimerudi safari. Akamwambia, basi niletee hiyo sadaka. Kijana akakusanya dola zake akazikimbiza kwa yule mtumishi. Na alikuwa ni mtu akienda porini akirudi, yani hiyo ni tipu tu ya trip ya kwanza aliyoenda, alipata karibu dola 3,000. Umenisikia? Ni tipu, sio mshahara. Ni tipu alikutana nao na kulipwa trip moja, na wale wageni walimfurahia wakampa tipu. Kwa hiyo alivyokuja, kwa sababu ni Mkristo, akasema hii tipu ya kwanza lazima niitoe malimbuko, lakini ameiweka sadaka yake kwenye bahasha. Hata alikuwa hajaenda kanisani, hata alikuwa hajaenda wala hajapeleka mahali ambapo Mungu alimuelekeza, bali ni mtu alimpigia simu akamwambia, aise, naona katika roho. Wanaonaga vizuri, anasemaje? Naona kule katika roho na sadaka yangu. Na yule kijana kulingana na imani yake akafikiri kweli ameonekana. Mimi kama sijaona nawaambia mbona sijaona? Umenisikia? Ya ameona. Kabla ya hajaona, wewe ndiye unatakiwa uone. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo alipomwambia naona kule katika roho na sadaka yangu, na yule kijana naye akachukua sadaka haraka akafungasha zile dola, akamwambia mtumishi, nimeleta sadaka. Akachukua sadaka. Alivyochukua zile sadaka, kuanzia pale ile business ilikata. Hamna tipu. Unasafiri mkavu, unarudi mkavu. Ukikaa sana utapewa zile chocolate walizobakiza, rudi nazo nyumbani kwa mke wako na watoto. Chocolate pipi kipindi hicho wanapewa na sanitizer. Unajua wenzetu walianza kutumia sanitizer siku nyingi. Anapewa pipi, mabaki yale walibakiza bakiza, vyakula vya makopo ambavyo wanapikiwa kempu ndio anampa. Alikuwa anapewa pesa nyingi. Kitu gani kilikata connection? Sema madhabahu aliyopeleka sadaka. Sasa akawa anaona trip ya kwanza ameenda, amerudi tipu. Trip ya pili ameenda, amerudi tipu. Trip ya tatu ameenda, amerudi tupu. Siku akaona hii imezidi. Kanyanyua simu. Mtumishi uko wapi? Naambia niko. Nitakuonaje mtumishi wa Mungu? Naambia kwani kuna shida gani? Mimi sio mwepesi unajua. Nikamwambia kwani kuna shida gani tena mzee? Akaniambia ise mtumishi mambo mbaya. Nikamwambia ikoje hiyo? Maana si ananiuliza kimjini. Ikoje hiyo? Ananiambia mtumishi haifai huku mjini. Nikamwambia haya, tukutane basi. Tukutana naye akaniambia mtumishi, kuanzia nitoe sadaka yangu kwa mtu fulani mpaka leo hamna hela imeshika mkononi kwangu. Akanionyesha kadola kalichokuwa kamebaki kanachunga pochi. Kwa kweli sadaka inakufunga. Umeelewa vizuri? Sadaka inafanya nini? It is better kabla hujatoa sadaka. Kabla hujatoa sadaka, ifanyie ibada wewe mwenyewe. Ifanyie ibada wewe mwenyewe. Ijue madhabahu unayoiconnect nayo. Wakati unaenda kupeleka ile madhabahu ndio inakutangulia na inakupigania. Haleluya. Mpaka nilivyomwombea Mungu akamfungua, akarudi kazini na akaanza kupewa hela. Kibali kilikuwa kimeondoka, Mungu akamsaidia, akaanza kupewa tena, akaanza kupewa tena, akaanza kupewa tena.
Sasa hivi ana kampuni yake. Haleluya. Sasa hivi ana kampuni yake. Hajaajiriwa tena, bali amejiajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani kilimkwamisha? Sema utoaji wa sadaka randomly. Umeelewa vizuri? Msikilize Roho Mtakatifu. Kuna watu ni wajanja huku mjini, kwa sababu tu wamekujua jua kwamba aise, nimeambiwa na Mungu na sadaka yangu. Kabla Mungu hajamwambia, Mungu atakwambia mpe, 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 mpe. Umeelewa vizuri? Kabla Mungu hajamwambia, Mungu atakuwa ameshakuelekeza. Umeelewa vizuri? Amen. Usije ukamtoa Isaka wako mahali ambapo si sahihi. Huyu alimtoa Isaka mahali ambapo si sahihi na hajakutana na matokeo nini sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, sadaka. Ninakwambia badiliko au matokeo yanayotokea baada ya kutoa sadaka. Sadaka inasababisha kuinuliwa viwango vya kimaisha. Inasababisha kuinuliwa viwango vya nini? Vya kimaisha. Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Inasababisha kuinuliwa viwango vya kimaisha. Viwango vya kimaisha. Usije ukatoa sadaka leo alafu usubiri Mungu akuinue kesho Jumatatu. Umenielewa? Ni process. Kuinuliwa nini? Ni process. Unaweza ukatoa sadaka wewe wakainuliwa uzao wako. Umenielewa vizuri? Wakainuliwa nani? Mungu akakupa unafuu, lakini yale maisha ya kujaa na kumwagika wakaishi uzao wako. Kwa hiyo usije ukatoa leo sadaka, kesho ukaenda kumkaba Mungu ukamwambia mbona hujaniinua? Ni hatua. Mwambie mwenzako ni hatua. Ni hatua. Kitabu cha Waamuzi. Nilimpenda sana huyu malaika. Kitu cha kwanza alichokuja kwa Gideon, alimfungua ufahamu. Sema funguliwa ufahamu. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, mstari wa 11, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matunda yake ya ajabu aliyotuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka katika Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mkono wa Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu huu ukawaone Israeli na mkono, ukawaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Gideon wakati anatokewa na malaika, alikuwa analalamika, mimi ni mdogo, mimi ndiye maskini, sisi ndio jamaa tulio maskini katika nyumba ya baba yetu. Lakini kulikuwa kuna sababu ya kuwafanya maskini. Walitoa sadaka kwenye madhabahu ya miungu, na nilikwambia sadaka ina tabia kuambatanisha kila kitu cha mtu kwenye madhabahu. Kwa hiyo zile madhabahu zikanyonya utajiri wao, zikanyonya baraka zao, mpaka warudi tena kujiambatanisha na Mungu mtakatifu. Na ukisoma hiyo kitabu cha Waamuzi 6 utakuta mahali fulani Gideon alikuja akatoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, badiliko likaanza kutokea. Sema mabadiliko yakaanza kutokea. Mabadiliko yalivyoanza kutokea, maana yake Mungu akaanza kuwatoa kidogo kidogo kutoka kwenye zile madhabahu na kuanza kuwapa urithi wao. Yakaanza kuinuliwa tena maisha yao kutoka mavumbini na kuanza kuinuliwa juu. Tabia ya sadaka inamuondoa mtu mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya sadaka inakutoa mavumbini kulingana na wewe unavyotoa na kwa kumtii Mungu. Tabia ya sadaka haijalishi ni kubwa kiasi gani, haijalishi ni ndogo kiasi gani, kulingana na vile Mungu alivyokusemesha na aina ya moyo wako na madhabahu unaojiungamanisha nayo.
Sadaka huwa inatoa matokeo. Yule mwanamke mjane, usifikiri alivyotoa katika umaskini wake Mungu alimwacha, lazima ilibadilisha matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mjane wa Sarepta alivyokuwa anajua anakufa, amebakiza unga kidogo ili apike ale na mtoto wake wafe, Mungu akatokea kupitia mtumishi wake Eliya ili amnusuru yule mwanamke, ambadilishie maisha. Ilibidi amtume Eliya aende kwenye ile nyumba akamwambia, nenda ukale, kuna mtu sitaki afe, kuna mtu sitaki ateseke. Hata kama ni mjane, mimi ni mume wa wajane. Kama ni mume wa wajane, watakufa wajane wote, lakini si huyu mjane wa Sarepta, kwa sababu amejua kunitegemea, amejua kunitumainia. Wewe mtumishi wangu Eliya, nenda ukale kwa yule mjane wa Sarepta. Hakuna namna ninaweza kumbariki mjane wa Sarepta nikamrudishia unga wake na mafuta yake, nikamrudishia maisha yake, ili nimbariki bila wewe kwenda kula kile alicho nacho. Ukiona Mungu anataka ulicho nacho, jua ana agenda ya kubadilisha maisha yako. Mungu akichukua cha kwako, hachukui kukufilisi au anachukua kukuongeza. Ukiona anadai mpaka senti ya mwisho, jua Mungu anayo akiba mbele yako ambayo imeshindwa kufunguliwa. Kwa hiyo anatafuta ufunguo kutoka kwako utakaoweza kufungua hazina zilizofichika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatoi bila ufunguo. Mungu anatoa kulingana na ufunguo. Hata alivyokuwa na wale wanafunzi wakati wamefunga siku tatu, Petro anamwambia tuwaachie hawa watu waende. Akasema siwezi kuruhusu kutaniko likaondoka na njaa. Wamekaa na mimi siku tatu usiku na mchana, wamefunga siku tatu usiku na mchana, nimewafundisha siku zote usiku na mchana, nikiwaacha waende watazimia njiani. Akasema nina uwezo wa kutoa muujiza, lakini sijachokozwa na kitu cha kutoa miujiza. Akasema nyie mna nini ambacho ninaweza kubariki? Wakasema tuna samaki wawili na mikate mitano. Akasema sihitaji kingi ili kubariki, nahitaji kidogo ili kufanya kiwe kingi. Mungu hahitaji kingi ili afanye kingi, anahitaji kidogo ili akijaze kiwe kikubwa. Akasema leteni hao samaki, siwezi kuacha 5,000 wakaondoka wakati nina uwezo wa kumultiply ikazaa 5,000. Wakala wakanywa wakashiba, na mkapokea masazo wanafunzi wangu, mkaondoka na marupurupu. Lakini hauwezi kupata marupurupu asipotokea mtu akatoa kidogo nikakibariki. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu asubiri kubwa. Ukiona Mungu anakudai sana umtolee, jua una vingi mbinguni. Kwa kadiri unatoa unafungua, kwa kadiri unatoa unafungua, kwa kadiri unatoa unafungua, mpaka siku moja utashangaa, ni mimi ndio ninavyo hivi vyote? Ndio ni wewe, lakini Mungu anahitaji ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahitaji vingi, Mungu anahitaji vichache. Anajua ana power ya kumultiply ili vije. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unasikia mimi tu kila siku ndio ninatoa. Ukiona unalalamika, hujui unayemtolea na hujui sehemu unayopeleka. Hujui unayemtolea na hujui mahali unapopeleka. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda kuhubiri Kibaha, mkoa wa Pwani. Kwa neema ya Mungu naenda tena huko wiki ijayo. Nitakuwa na semina kuanzia wiki ijayo huo huo mkoa. Nilienda kuhubiri. Wakati napita kuhubiri, Roho Mtakatifu ananiambia, toa hela zako zote kwenye pochi, mpe huyu mzee hapa mbele. Nahubiri, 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 nimefundisha watu wakafunguliwa. Jamani, ukiona wewe unaishi kwa neema, mnakaa vizuri, tukuzeni Mungu. Kuna watu wana shida jamani. Kuna watu wana shida. Tembea uone. Tembea uone. Nimemaliza kuhubiri, naambia Roho Mtakatifu, nasema, akaniambia kwa sauti ya wazi, yule baba amebadili dini kutoka kuwa mtu wa mama mdogo, ametoka Uislamu, amekuja kuwa Mkristo. Na hapo unavomuona ni mbaba mtu mzima, Ana mke na watoto nyumbani wanamtegemea. Nyumbani kwake, yani sasa ndo Mungu akaanza kuniambia, nyumbani kwake hawana chakula. Sasa rohoni unaanza kumwambia Mungu, umesahau mimi injili zangu najisafirisha mwenyewe, narudi mwenyewe, ndio hii najitegemea. Mungu akaniambia sasa hivi chap chap, toa hela zote ulizonazo kwenye pochi mpelekee yule mzee. Nilivyomaliza nikakimbia, nikaenda nikachukua hela zote, nikamwambia baba, Mungu akubariki sana. Umeelewa vizuri? Ukiona Mungu anadai hata kama unacho kidogo, ana kikubwa kiko mbele yako. Ana kikubwa kiko wapi? Mbele yako. Usimzimishe Roho Mtakatifu. Wala sikujiuliza nitarudije sasa, nitaendelea kuishije. Nilitoa yote. Lakini wakati kati ya kuhubiri, sio kwamba nategemea nikimaliza kuhubiri nipewe. Huku huku nyumbani kwangu nikatumiwa hela ya kurudi, nikarudi. Umeelewa vizuri? Nisingetoa labda nisingetumiwa nyumbani nauli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Yesu anakujaribu, hakujaribu kwa sababu anakutaka kukumaliza, anataka kukuhamisha level. Anataka kukuhamisha level. Na ninakuomba mwana wa Mungu, jifunze hili jambo. Mungu akikubariki, usitoe sadaka kama mwezi uliopita, kama mwaka jana. Kwa kadiri Mungu anakupandisha nafasi, toa sadaka kulingana na alichokubariki. Usitoe kama ulikuwa unatoa 10,000, jaribu kuongeza. Nakumbuka siku moja ilikuwa tumeitwa kutoa sadaka za wahitaji hapa mbele, kipindi tunakuja hapa mbele. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 7 2016. Wakati nimesimama hapa mbele tunasubiri sadaka za wahitaji ziombewe, Mungu akaniambia, hutanitolea kiwango unachonitolea, utanitolea asilimia kadhaa ya kila unachopata. Sihitaji kuona unatoa kawaida kama mtu anavyotuambia. Sasa Mungu, mimi asilimia unazotaka, mimi sio asilimia 10, asilimia unazotaka. Akaniambia kila hela inayoingia kwako ninahitaji kiwango fulani. Nikasema ndio Bwana. Kuanzia nimesema ndio Bwana, nikipata nakata kwanza ile asilimia, natoa, inayobaki ndio natumia. Sijawahi kuona uhaba. Ukiona Mungu anakudai kikubwa, ujue anakupeleka pakubwa. Nikisema uhaba, kuna ile kukaukiwa kabisa wapendwa. Umeelewa vizuri? Kuna ile kukaukiwa kabisa wapendwa. Inafika mahali unakaukiwa, hujui unaendaje, unarudije, unarudije. Hiyo Mungu akaiondoa hiyo kukaukiwa kwa ajili ya kutii tu. Umeelewa vizuri? Sasa ukiwa unajipenda sana, hautatoka. Anasema anayenipenda ataiangamiza nafsi yake. Ukiiangamiza utaipata, lakini ukiificha utaipata. Watu wanachukiaga eneo la sadaka, pole. Watu wanapenda matokeo lakini hawapendi kutoa. Na sikulazimishi nikwambie utoe. Mimi nakufundisha tu umuhimu wa kutoa sadaka na nguvu iliyoko nyuma ya sadaka, ili ujitathmini umeshakutana na nguvu za aina gani wewe binafsi. Namba 4, sadaka ya kutoa, ya kujitoa inakufanya ukumbukwe wewe na nyumba yako na ndugu zako. Kasome kitabu cha Yoshua 2, utakutana na ile sadaka ya Rahabu. Sadaka ya Rahabu ilisababisha ukombozi au wokovu kwa Rahabu na ndugu zake. Nikwambie, kwenye ishu ya kutoa sadaka, Mungu anapokea sadaka hata kwa mtu yoyote, hata kama mtu hajaokoka, hata kama mtu ni dini nyingine. Mtu akitoa sadaka, madhabahu ile ile aliyotolea sadaka inaweza kumpigania na kumletea wokovu. Umeelewa vizuri? Ndio maana usikate tamaa, hata kama una ndugu yako hajaokoka, una ndugu zako ni walevi, una ndugu zako wamemkataa Yesu, endelea kutoa sadaka, peleka nafsi zao kwenye madhabahu. Rahabu yeye alikuwakaribisha tu wapelelezi, akawahifadhi ili wasife, na akaingia agano na wale wapelelezi, akawaambia hii ni uhai wangu na uhai wenu, na pamoja na wale ndugu zangu, mkija mimi nitajifungia humu ndani pamoja na ndugu zangu. Walivyokubaliana, Walivyokuja walinusurika. Wewe huna haja ya kujifungia ndani. Kwa namna unaona ndugu zako wanaharibika, wewe endelea kutoa sadaka, ifunge kwa kamba kwenye pembe ya madhabahu ya dhahabu. Hata kama wanaharibika, wanajikojolea, wamelewa, jua iko siku madhabahu ya dhahabu itawafuatilia, na Mungu aliye hai atatoa wokovu na wataokolewa na hakuna atakayepotea. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mahali Mungu ameturuhusu kumjaribu. Amekwambia usisimame hapo juu ukajirusha chini ukamjaribu. Usiweke kidole kwenye feni ukasema kwa damu ya Yesu itakatika. Usikae hapo juu useme naruka kwa damu ya Yesu, utakufa. Mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta mabadiliko ya kiungu kwenye maisha ya watu, hata kama sio ya kwako. Lengo la mtoa sadaka lina uwezo wa kumbadilisha mtolewa sadaka. Umeelewa vizuri? Lengo la mtoa sadaka lina uwezo wa kubadilisha mlengwa anayetolewa sadaka. Mimi natoa sadaka, nina wadogo zangu hawajaokoka, bado wanakunywa pombe, bado wamekaa kutumikia duniani, ninatoa sadaka kwa ajili yao. Mimi nikikutana na kuhani mkuu kwenye ile madhabahu, kuhani mkuu anasoma moyo wangu, na kuhani mkuu akisoma moyo wangu anatuma nguvu kutoka kwenye ile madhabahu, inaenda kuwafuata wale ndugu zangu ambao wako kule kijijini hawajaokoka, ambao bado wako wanakunywa pombe. Mimi nikipita kama ni mtumishi, jina la Bwana linatukanwa. Mungu anasema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Kwa kadiri unatoa sadaka, ile madhabahu inatuma neema iokoao, inaenda kuokoa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wakoje, haijalishi watu wamewakatia tamaa, usikate tamaa. Toa sadaka yako, unganisha na sadaka ya damu ya Yesu. Lazima ukombozi utatokea tu katika jina la Yesu. Lazima ukombozi utatokea katika jina la Yesu. Sadaka inayosababisha Mungu kukukumbuka katika eneo gumu lililokushinda katika maisha yako. Sadaka inasababisha Mungu kukukumbuka katika eneo gumu la maisha yako. Kasoma kitabu cha Wafalme 2 mstari wa 4. Wafalme 2 sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Muda umeenda. Wafalme wa pili 4:8 mpaka 16. Hapa utakutana na yule mwanamke Mshunami. Bwana Yesu asifiwe. Sitasoma yote, muda umeisha, nataka tuingie kuomba. Utakutana na yule mwanamke ambaye kila siku alikuwa anamuona mtumishi wa Mungu Elisha akipita na Gehazi, wanaenda kuhubiri Injili. Wanatembea umbali mrefu, wanapita hapo nyumbani kwao, wanaenda, wanafika wamechoka, wanarudi, wanapita tena pale nje kwa yule mama. Na yule mama alikuwa tu ni tajiri na ana uwezo tu mkubwa. Yule mama akaona, wale ni watumishi wa Mungu, wacha niwakaribishe nyumbani kwangu. Yule mama akawakaribisha kwanza, akamwambia watumishi, mkiwa mnapita hapa, piteni mpate maji, mle chakula, mburudishe mioyo yenu, alafu muende. Mama akaona hii haitoshi. Mungu akamwambia nenda zaidi, kuna cha ziada. Mama akaona ngoja niwajengee kibanda pale mwisho wa ukuta wangu juu gorofani, wakiwa wanapita wasile tu akala wakaondoka, wale wanywe wapumzike, kesho yake waendelee na safari. Kwa kadiri mama amefanya ile sadaka, siku moja alikuwa hajui kama atazaa tena, hajui kama atapata mtoto tena, maana ameshazeeka, amesharizika na maisha yake, maana mume amesharizika na hivyo hivyo, akajua wapate tena mtoto, wamebaki tu kuishia na uzee wao na wafanyakazi wao na mifugo yao na mali zao. Yule mama siku moja Elisha akauliza swali, akamuuliza Gehazi, huyu mama tumuombee nini kwa Mungu? Maana kama ni mali anazo, kama ni mifugo anayo, kama ni mashamba anayo.
Zake. Wakasema muite hapa. Alipofika akaambiwa mwakani, mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Mama alitoa sadaka, hakujua Mungu atamlipa wapi, na hakuwa na intention ya kupata ya kwamba mimi natoa sadaka ili nipate mtoto. Lakini kumbe Mungu aliangalia kinachomletea aibu kwenye maisha yake ni kukosa mtoto. Kwa jina la Yesu, Mungu akakutane na chochote kinacholeta aibu kwenye maisha yako. Toa sadaka yako kwa Bwana ikafike kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na ile madhabahu iende ikakutane na aibu yoyote iliyosimama katika maisha yako. Haijalishi ilikaa miaka 10, haijalishi ilikaa miaka 20, Mungu aliye hai aweza kuondoa aibu, akakupa furaha, akaweka kicheko, akaweka amani. Kwa nini? Madhabahu ya dhahabu ina uwezo wa kuleta amani kwa mtoa sadaka yoyote, ikiwa sadaka imefika kwenye madhabahu, na anayetoa hiyo amani, anayetoa furaha, anayetoa matokeo ni Yesu Kristo aliyekuwa ni mkuu mhudumu wa hiyo madhabahu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yule mama hakujua kwamba nitakutana na hivi vyote. Hakujua. Mimi nalijua nafanya tu, hawa ni watumishi, nafanya tu, mimi sijui kitakachotokea. Wacha nisaidie hawa watumishi maana wamechoka. Wacha nisaidie ili wasihubiri wakiwa wamechoka. Wacha niwasaidie ili wasitembee umbali mrefu. Hakujua anamfanyia Mungu aliye hai. Unaweza ukafanya sirini, lakini Mungu aliye hai atakujibu hadharani. Unaweza ukawa unafanya wanadamu wasione, lakini Mungu aliye hai anaona sirini. Hata kama umetoa mahali popote, Mungu aende akafuatilia sadaka zako zote, ikiwa umetoa kwa watoto, ikiwa umetoa kwa yatima, ikiwa umetoa kwa wajane, ikiwa umetoa kwa watumishi, hata kama hawajakushukuru, Mungu aliye hai ndiye anayelipa fadhila. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri asante, subiri matokeo ya nguvu ya madhabahu. Subiri matokeo ya nguvu ya madhabahu. Ukiwa unaiamini we toa, tembea na Yesu, utakutana naye mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ambayo unaweza ukatoa ikakomesha manunguniko. Sema sadaka ya kukomesha manunguniko. Sadaka ya kukomesha manunguniko. Fungua kitabu cha Hesabu. Unajua watu wengi mnapenda kubishana mjini, mnapenda kubishana mtaani. Huna haja ya kubishana na mtu. Toa sadaka yako, inaweza kukomesha manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Eti wanasema mimi sio mtumishi. Kwa hiyo kuongea kwako kunabadilisha? Eti yani wanasema mimi ninatumikia miungu mingine. Kwa hiyo ukiniambia hivyo nitakuamini? Wacha Mungu wako akakuthibitishe, sio maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusomea kwa haraka kidogo. Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli kisha upokee kwao fimbo. Fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba na katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba ya baba zao. Na utaziweka katika hema ya kukutania mbele za ushahidi, hapo nikutanapo pamoja naye. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua. Sema mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha. I like this one. Nami nitayakomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanungunikao juu yenu. Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu kama nyumba ya baba zao zilivyo, fimbo 12. Fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana na hema ya kukutania. Ilikuwa ni siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Kisha Musa akazileta mbele ya wana wa Israeli wote, nao wakaangalia, na kila mtu akaitoa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili uyakomeshe manunguniko yao walioninungunikia, ili wasife. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika vita ambayo walokole hawawezi ni vita ya maneno maneno. Ukimkuta mlokole aliyesimama katika Bwana, katika roho na kweli, Hawezi maneno maneno, na maneno maneno yanamkwaza. Manunguniko manunguniko yanaondoa nguvu ya Mungu. Hata kama ni kwenye familia tulizotoka, usiruhusu manunguniko manunguniko. Wewe simama kama fimbo. Biblia inatuita sisi kama miti. Jitoe kama alivyojitoa Harun. Haruni alipeleka ile fimbo, lakini fimbo ilimwakilisha nafsi ya Haruni kwenye madhabahu. Huna haja ya kushindana na watu. Huna haja ya kubishana na watu. Huna haja ya kutoa maneno mengi kwa watu. Huna haja ya kujitambulisha vingi kwa watu. Chukua sadaka, ingia nayo kwenye madhabahu. Peleka wale watu wote wanaoshindana na wewe kwenye madhabahu. Wacha tuangalie nani atakayestawi kati yako na wao, nani atakayeota, nani atakayetoa matunda. Kwa kadiri unaenda kwenye madhabahu, Yesu Kristo atatoa majibu kwenye kambi ya waasi. Hatuko kushindana na waasi, tuko kuthibitishwa katikati ya waasi. Na anayetuthibitisha katikati ya waasi ni Mungu mwenyewe. Mungu akasema utathibitika katika haki, utakaa mbali na kuonewa. Kitu gani kitakuthibitisha? Nenda mbele za Mungu mwenyewe kama sadaka. Hata kama hauna sadaka, una uwezo wa kujitoa wewe kama sadaka. Una uwezo wa kujibadilisha wewe kama sadaka. Usiipeleke fimbo kama fimbo. Ingie kwenye madhabahu ya dhahabu na moyo wako. Iachilie moyo wako kwenye madhabahu ya dhahabu. Hata kama ni huduma watu wanashindana nayo, ikungute kwenye madhabahu ya Bwana. Hata kama ni ofisi yako watu wanashindana nayo, iachilie kwenye madhabahu ya Bwana. Hata kama ni biashara wengine wanashindana nayo, iachilie kwenye madhabahu ya Bwana. Hata kama ni kampuni ambazo zimekaa miaka mingi, kampuni yako ni changa, wewe waambie mimi sishindani na uzoefu kwa jinsi ya mwili. Tundika kampuni yako kwenye madhabahu. Yule kuhani mkuu kwenye madhabahu ya dhahabu atakavyoiachilia nguvu yake, ataistawisha na atakomesha manunguniko. Huna haja ya kubishana nao, una haja Mungu wako aende akakuthibitishe. Mathibitisho ndio yanaweza kukutetea, sio maneno kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Huna haja ya kushindana na watu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwambie mwenzako, mambo ni mengi, muda ni mchache. Huna haja ya kushindana na watu. Kamata madhabahu, nenda kwenye madhabahu. Una sadaka, tandika sadaka kwenye madhabahu. Wewe utanyamaza, sadaka itazungumza. Hata wao watanena, watanyamaza, watachoka, sadaka itapigana. Amen. Amen. Zaburi ya 20 tumalize. Nasema mtumishi, mimi nimetoa sadaka. Mimi jamani nimetoa sadaka nyingi sana. Mimi nimetoa sadaka nyingi sana. Kama umetoa sadaka, una uwezo wa kwenda kwa uliyempa sadaka ukamkumbusha sadaka zako. Sadaka zinakumbushwaga na Bwana. Haleluya. Na Mungu ana uwezo wa kukumbukaga sadaka. Umenisikia? Mungu ana uwezo wa kukumbuka nini? Sadaka. Amen. Hivi kiangukia madhabahuni silaha eh? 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 Ausemi amen eh? Ikiangukia madhabahuni, ninayemtumikia ananipa mpya. Watu wanaogopa kusema amen, wanasema unaona, anataka sema kuhani mkuu ananipa mpya. Wala siangalii kama imepasuka. Nikifika pale nikishamaliza namwambia mzee, simu imepasuka hii, Yesu, simu imepasuka hii. Yeye ndo anajua atatoaje simu mpya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 20, ngoja tuangalie ni saa ngapi. Ai, muda umeisha. Zaburi ya 20, huyu ni Daudi. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke. Angalia. Kwa nini akupelekee msaada toka patakatifu? Kuna sababu ya wewe kupelekewa msaada toka patakatifu. Kuna kitu cha kukumbushwa kutoka patakatifu. Anasema azikumbuke sadaka zako zote. Ukiwa umetoa unajua kuna Mungu au hakuna Mungu. Wacha Mungu akakumbuke sadaka zako zote.
Ukiwa umetoa, ukiwa unajua au hujui kwamba Mungu anapokeaga sadaka na anajibugu sadaka, wacha leo kafuatilie sadaka zako zote ulizozitoa mahali popote kumtukuza yeye. Wacha Mungu akakujibu katika jina la Yesu. Hata kama ulitoa sadaka zikaonekana zimekufa, sikiliza nikuambie, hata kama ulitoa kwenye huduma zikaonekana zimekufa, huduma zinakufa, makanisa yanaweza yakaondoka, lakini sadaka haziondoki, sadaka zinadumu mbinguni. Vitu vyote vinapita, sadaka haifi. Wako waliotoa sadaka wakafa, lakini sadaka zako zao zinanena. Wacha Mungu aliye hai akafuatilia kila sadaka yako mahali popote ambapo umetoa. Wacha iende ikakujibu, wacha iende ikapiganie maisha yako, wacha iende ikapiganie uchumi wako. Mungu ana uwezo wa kufuatilia kila mahali ambapo umetoa sadaka na akakumbuka na akakujibu, akakutoa katika ziki yoyote ambayo umenasa. Hata kama ulishawahi kutoa sadaka ukakwama kiuchumi, huyo Mungu uliyemtolea sadaka anaweza kukukumbuka na kukurejeshea kila kilichopotea. Na uzuri wa Mungu hachukui kwa faida yake, anachukua kwa faida yako. Wacha Mungu akakukumbuka akakutolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri tukitoaga sadaka zinapotea. Hazipotei. Sadaka hazipotei. Sadaka ziko. Hata kama ukimaliza safari miaka 50 ijayo, 60 ijayo, 70 ijayo, wacha sadaka zako zikanene kwa ajili ya uzao wako. Wacha sadaka zako zikanene kwa ajili ya uzao wako. Mungu akamwambia Isaya, maneno yangu niliyoweka katika kinywa chako na roho wangu niliyoweka juu yako havitaondoka kwako, kwa watoto wako na kwa wajukuu wako. Ikiwa alimwambia Isaya hayataondoka kwake na kwa watoto wake na kwa wajukuu wake, na kwako havitaondoka kamwe. Wacha vikapiganie vizazi vyote vinne katika jina la Yesu. Biblia inasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitoke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote kwa kadiri ulivyotoa, na matakwa bado unayo. Matakwa ni mahitaji. Mungu akakutane na mahitaji yako yote. Una uwezo wa kumuita Mungu akumbuke sadaka zako na akujalie kupata mahitaji yako yote. Anasema sasa najua Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Kwa kuwa wanataja magari hawa wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinakutatiza? Yuko Mungu aliye hai. Nilikwambia tambua nguvu ya sadaka. Unaweza kuniambia mtumishi, siku hizi sitoi kama zamani. Ukitoa sadaka haifi wala haipotei. Ikiwa umemtolea Mungu aliye hai, rudi kwenye madhabahu, muulize mwenye madhabahu, mwambie Bwana, kumbuka sadaka zangu. Nilitoa sadaka muda mrefu. Saa hii wengi walikuwa wananijua zamani nilivyokuwa, saa hii wananicheka, wananitajia magari yao, wananitajia farasi zao. Mimi nalitaja jina la Bwana ambapo niliekeza kwa Mungu wangu. Wacha wataje majina ya vitu vyao. Taja jina la Mungu wako, taja madhabahu uliyoitolea sadaka, muite Yesu uliyempa sadaka, atume nguvu toka patakatifu ikakutolee msaada. Haleluya, haleluya. Ukitaka kuona matokeo binafsi, lazima we ujitoe sadaka. Watu hawataki kusema amen. Sema mtumishi, nitajitoaje? Kubali kuishi duniani wewe kama sadaka kwa Mungu. Mungu akikuhitaji popote, unahitajika saa yoyote. Mungu akihitaji chochote kwako, akitake muda wowote, iwe unacho iwe hauna. Ukikubali kuishi kama sadaka, kuna watu ambao hawako tayari. Mungu anaendaga kunyang'anya mali za waovu, anawapa wenye haki katika jina la Yesu. Kila mwovu ambaye anatumia vibaya mali yake, Mungu akanyang'anya akampe mwenye haki mmoja aliye tayari kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. Hamjawahi kusoma? Ananyang'anya waovu, anawapa wenye haki. Utasema hayo ni maombi mabaya. Sio mabaya. Mungu ananyang'anya waovu, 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 anampa mwenye haki mmoja aliyekubali kusimama kwa ajili ya ufalme wake. Ufalme wa Mungu kuutumikia ni gharama, wapendwa. Kama ni gharama, tunahitaji vya kutumikia katika ufalme.
Haleluya. Tunahitaji kutumikia katika nini? Hii mic ninayotumia tu ni hela, ni gharama. Sauti yangu kawaida ni hii na inakwaruza. Ili usikie vizuri lazima uhitaji kipaza sauti. Haleluya. Hicho kipaza sauti kinahitajika mtu kutengeneza, kinahitajika mtu kununua, kinahitajika kuwaka. Nani atafanya? Sema wana wa ufalme. Inakuwaje wana wa ufalme wanapata vita kiuchumi? Ni kwa sababu hawajui madhabahu yenye nguvu wanayoitolea sadaka kwamba ina uwezo wa kupigana na kuwatoa hapo walipo. Kwanza ndio Mungu anaweza kumhudumia na Mungu anaweza kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo katika hilo eneo, lakini Mungu anapendelea mtu anachokifanya. Au hamjasoma katika Mithali 12:2? Kasome. Mungu anapendelea mtu anachokifanya. Unaweza kusema mbona Mungu anampendelea fulani kuliko mimi? Mungu hana upendeleo. Anapendelea kile anachokifanya, anamfuata kwa kile anachokifanya. Wewe unalala nyumbani kwako masaa 24, yeye anaomba masaa 7. Lazima ataenda kwa yule anayemuita masaa 7, anakuacha unayekoroma masaa 10. Wewe unatoa mara moja kwa mwezi. Yuko mtu ambaye usiku kucha anamwambia Mungu nibariki. Kuna mjane yuko pale ajala, lazima Mungu amfuate yule anayelia kwa ajili ya mjane. Kwa nini? Wako wengi wanalilia matumbo yao, lakini sio wote wanalilia shida za wengine. Kwa hiyo Mungu anaona wacha nimfuate yule anayetaka kupitishiwa kwa ajili ya wengine. Wewe utalia kwa ajili yako, Mungu atakuweka pending, lakini yule anayelia kwa ajili ya watu Mungu anamweka kwenye listi. Kwa hiyo usimuonee jirani yako wivu, Mungu anakwenda kwenye uhitaji. Haleluya. Mungu anakwenda kwenye nini? Kwenye uhitaji. Mwingine anamwambia Mungu nibariki, nina kazi ya kufanya mbele. Mungu akiangalia kazi anayofanya, anaenda kuvuna roho za watu zinaingia katika ufalme. Wewe ukibarikiwa unaenda kuweka wigi na unapaka kucha zako rangi na malipustiki na vipodozi, Mungu anakuweka pending. Anasema wacha nimpe huyu, anaenda kuokoa roho za watu. Wewe ambaye umebakia kujipodoa huku duniani, kaa kwanza. Hamna amen. Ngoja nifanye hivi. Haleluya. Wamama wamechukia, wanasema ina maana kwani Mungu hapendi urembo? Sikiliza. Wacha mtu mmoja akae na wewe kwenye listi, alafu na wewe omba mahitaji yako. Bwana Yesu, kuna wigi nimeliweka rehani. Bwana Yesu, kuna wigi nimeliweka rehani. Kumbuka ninadaiwa. Kumbuka pale SH Amoni nimekuta yale mafuta yanauzwa shilingi 45,000 sasa hivi. Lakini Bwana Yesu, angalia mimi sasa hivi ninapaka baby care. Nibadilishe kutoka baby care nipeleke at least kwenye yale hata ya 40 40 Bwana Yesu. Na mwingine analia, anamwambia Baba, katika jina la Yesu, kuna watu hawajaokoka na tunahitaji kwenda. Bwana, tunaomba tufungulie milango na madirisha mbinguni, tuweze kuwafikia makahaba waokoke, tuweze kuwafikia watu kwenye vijiji, tukawalishe, tukawanyweshe, tuweze tukawasomeshe watoto. Na kuambia mwenye wigi atabaki, atajibiwa yule anayehitaji kwa ajili ya roho. Au sije kusema Mungu anapendelea. Hey, kwani Mungu hapendi urembo? Mungu anapenda upendeze. Sio, Mungu anapenda uwe mzuri maana amekuumba mzuri. Lakini Mungu anajibu pia vipaumbele. Haleluya. Sasa watu wataenda kumraibu Mungu. Mungu, ukinipa hata mimi nitatoa sadaka. Ukinipa, Mungu anaangalia wapi? Mungu anaangalia wapi? Moyo. Mungu anajua huyu jamaa nikimpa tu milioni hapa kanisani hatakuja, atakuja saa 4 hivi. Acha nimbanie hapa buku 10 10 kwanza mpaka anyooke. Kila siku nitamletea ya kula asife njaa. Ukipewa tu laki, ukija hapa kanisani unachagua kiti cha kukaa, Mungu atakuweka pending. Mungu atakuweka ni Tukitangaza sadaka usikia, yani watu wanapenda fedha, ni laki inakusumbua mfukoni. Wa kanisa siku hizi wanapenda fedha. Sio kanisa inapenda pesa. Yesu mwenyewe anapenda hizo hela zako ili umpe hizo kidogo akupe nyingi. Umeelewa vizuri? Yesu anapenda hela zako, akumpe kidogo akupe nini? Ingekuwa Mungu azitaki, asingeorozesha. Akamwambia mzee, kitu cha kwanza nataka moyo. Moyo. Lakini kikubwa waambie nahitaji dhahabu. Dhahabu. Yaani Mungu akaangalia, yani hajasema hata fedha. Asema Musa, kule duniani dhahabu ni nzuri, waambie dhahabu. Ya kwanza dhahabu. Ya pili nasikiaga wanapenda pesa, walete pesa. Ya tatu nasikia kuna kitu inaitwaga shaba, walete shaba. Umenielewa vizuri? Na vito vya thamani, madini, sema mimi navipendaga hivyo pia kwenye madhabahu ya dhahabu. Mungu ingekuwa hapendi dhahabu, asingekaa kwenye madhabahu ya dhahabu, asingetengeneza madhabahu ya dhahabu, asingejenga miji ya dhahabu. Sema kumbe mbinguni ni anasa, ni zaidi ya anasa, ni kuzuri. Haleluya. Wengine wanaonaga hivyo vitu ni anasa kanisani. Sio anasa. Mungu tunayemwabudu ana yote katika yote, na yeye ni yote katika yote. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana kwako. Hilo ndilo neno la Bwana kwako. Hilo ndilo neno la Bwana kwako. Nataka tufanye tu ibada kidogo, tuombe, tujitoe sadaka kwa Bwana. Wapendwa, kujitoa sadaka sio kazi rahisi. Ukijitoa sadaka leo, lazima maisha yako yabadilike, uishi kama sadaka. Hakuna mtu anatoaga hapa sadaka ukakuta mtu yeyote anakuja hapa kwenye hichi chombo anachukua sadaka anaenda kutumia kama apendavyo. Unafikiri inaruhusiwa? Hata kama si mtumishi mwenyewe haji kugusa hapa sadaka. Umeelewa vizuri? Mtumishi si kiongozi. Umkuti amefungua hapa aingize mkono achukue. Anaheshimu nini? Sema sadaka. Sadaka ina heshima yake mbinguni na duniani na malango ya kuzimu. Umeelewa vizuri? Hakuna mtu tu ni mtu anachukua sadaka aseme kwa sababu mic hazina betri, ngoja tuchomoe hela tukaleta. Sadaka inaheshimiwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama unakubali kujitoa sadaka kwa Bwana, jua jinsi ya kuishi kama sadaka. Umeelewa vizuri? Jua jinsi ya kuishi kama nini? Jua jinsi ya kujitunza utokapo na uingiapo. Sadaka haingii kila mahali. Umenisikia vizuri? Sadaka haisemi kila kitu. Sadaka haitendi kila kitu. Sadaka haifanyi kila kitu. Sadaka inafanya kama Mungu anavyotaka. Na sadaka inatumika kama Mungu apendavyo. Ikiwa umekubali kujidhabihu kwenye madhabahu ya mbingu, lazima madhabahu ya mbingu ikutumie kama inavyotaka. Simama na miguu yako. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Funga macho yako. Napenda lile neno linasema katika Hagai 1:7, zitafakarini njia zenu. Siku yoyote kabla mtu hujaomba, jifunze kujitafakari. Kabla hujajitoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, jitafakari njia zako. Jitafakari nini? Njia zako. Amsikia Roho Mtakatifu ananisemesha, ananiambia kuna watu walitolewa sadaka kwenye madhabahu zingine. Kuna nguvu ya Mungu anataka akutoe kwanza kwenye ile madhabahu, alafu akuunganishe kwenye madhabahu yake. Kwa kweli, nyanyua mikono yako juu, funga macho. Sio mimi ninakutoa, tunategemea nguvu kutoka patakatifu, tunategemea msaada toka patakatifu. Na Mungu kama anazikumbuka sadaka na kuzifuatilia sadaka, sadaka ya kwanza ni wewe ambaye ndiye Mungu ametakiwa ikumbuke mchana wa leo na aje akutoe. Sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana wangu Yesu Kristo Kwa neema yako umenifundisha leo kwa habari ya sadaka, kwa habari ya sadaka, sadaka katika jina la Yesu. Asante Bwana, umenifundisha nguvu iliyoko kwenye madhabahu ambayo inapokea sadaka, na hiyo madhabahu siku zote, saa zote ina muhudumu ambaye ni kuhani mkuu Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu naisogelea hiyo madhabahu ya mbingu za mbingu, madhabahu ya dhahabu, kwa damu ya Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema mbele ya madhabahu yako takatifu sana, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, naomba nisamehe kwa namna ambavyo nimekutolea sadaka nikajiungamanisha na madhabahu isiyo sahihi bila kujijua, na uchumi wangu ukapigwa, maisha yangu ya kiroho yakapigwa. Kwa damu ya Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu najiachilia kwako kupitia damu ya Yesu. Naomba toba kwa mtu yoyote aliyetoa sadaka kwenye madhabahu ya miungu migeni nikaungamanishwa huko, katika jina la Yesu. Naomba leo damu ya Yesu Kristo ambayo ni sadaka kuu ikanene rehema, ikanene msamaha katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, saiye Bwana, nimekubali kujitoa kama sadaka kwenye hiyo madhabahu ya dhahabu ambapo kiti cha enzi kipo, na mbele ya hiyo madhabahu ndiyo nimesimama, ndiyo nimesimama, ndiyo nimesimama. Ninaomba Bwana, saa hii ninavyojitoa kwako, ruhusu ile nguvu ya madhabahu inayotoa radi, sauti, tetemeko, ngurumo itoke kwenye hiyo madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Hiyo nguvu ipite ndani yangu Bwana na kunitenganisha, na kunitenganisha, na kuniachanisha na nguvu yoyote ambayo inanifuatilia toka kwenye hiyo madhabahu ya miungu migeni, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Saiye Bwana, saiye Bwana, najiachilia ndani ya damu ya Yesu ikanistahilishe kupata utetezi, kupata utetezi toka kwenye hiyo madhabahu ya dhahabu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, tulia kimya. Nyanyua mikono yako juu, tulia kimya. Nyanyua mikono yako juu, tulia kimya. Naomba usimame kwenye hiyo madhabahu, mbele ya madhabahu iliyoko mbele ya kiti cha enzi. Tunasimama mbele ya kuhani mkuu anaitwa Yesu Kristo. Tumesimama mbele ya kuhani mkuu anaitwa Yesu Kristo. Tumesimama mbele ya kuhani mkuu anaitwa Yesu Kristo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo 1, macho yake yanatoa mwali wa moto. Kama macho yake yanatoa mwali wa moto, tumesimama mbele ya hiyo madhabahu ya dhahabu na yeye anakutazama, na hiyo madhabahu inatoa nguvu, na hiyo nguvu ni radi, tetemeko, sauti na ngurumo. Na hiyo madhabahu inakwenda moja kwa moja kwa mtu mmoja mahali hapa aliyeungamanishwa kwenye madhabahu yoyote ya miungu, ikampunguza nguvu za Mungu ndani yake, ikamuungamanisha miungu, akapata uhalali, miungu akapata uhalali kwenye uchumi wake, kwenye utumishi wake, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kujiachia. Ni kuhani mkuu ndo anahudumia watu. Kumbuka tumesimama mbele ya kuhani mkuu anaitwa Yesu. Tumesimama mbele ya kuhani mkuu anaitwa Yesu. Nimekuambia anayeruhusu matokeo ni wewe. Hiyo madhabahu iko karibu sana na wewe, na umesimama mbele ya hiyo madhabahu. Nikikuomba ufunge macho, funga tu macho. Jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Kuna watu wamejitoa sadaka, lakini na wao walitolewa sadaka. Biblia inatuambia Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Kama ana wivu anaenda kwenye hizo madhabahu, anaenda kukutoa. Sadaka inamwakilisha mtu katika ulimwengu wa roho. Ni kitu kisichoonekana, lakini inawakilisha nafsi ya mtu. Hiyo sadaka ya kuhani mkuu wa Yesu Kristo ambayo ni damu ya Yesu inaenda kukutetea kwenye hizo madhabahu. Orobo shandarabo sikimayata. Rabo shenderebo sandarabo shantarabo sek. Ritintiriantaraborianderesa. Rikanteriandorobontirintarabonta. Yekenti kontalakadonte lisanto. Aikonte mesa toba lasata. Lesuta kamandiri masotosa. Leshondorobosa yandarabos. Leshondorobosi kimandarabosa. Kenteli mantolobosantelemasa. Kuna mtu yuko hapa na yeye alitoa sadaka kwa mtumishi mmoja. Kuanzia amejiungamanisha na sadaka mpaka leo hajielewi hata maisha yake. Anakutana na mauzauza ya ajabu. Wewe nyanyua mikono yako. Hakuna atakaye kuhudumia, ni kuhani mkuu ndo atakaye kuhudumia leo. Robo shandarabose kemayandaribosa. Enderebori anderebose kemayandaribosa kendarabo shandarabo. Indirindaramosaka mayandaribosa. Tena ulikuwa unampelekea fungu la kumi. Ulikuwa unampelekea fungu la kumi mara kwa mara. Fungu la kumi risanda resutu kulisata la tosa lesutu kuritasa matosa. Kila ukipokea fungu la kumi ulikuwa unampelekea. Saidia kule nyuma kuna watu. Robo shanda rabosete. Kila ukipokea fungu la kumi ulikuwa unawaisha. Makadoska jelantaladosa. Orobo shindiri maseke mayanda rebosa. Yeketoro mondiri mosaka mayanda. Kuna mtu mwingine walitoa sadaka ya familia wakamshirikisha mtu lesoto kosata la sote lenteli mandoro bosiki mayanda rakantiri katomandiri sata yakandara bakuria mandara bosiki mayanda, wakitegemea familia yao itakaa vizuri, lakini mpaka leo anasema mbona sioni matokeo? Resoto koromonto. Yesu yuko kazini. Mantiri manterebosa kamandarabosaya yenteriandaraboshenderebosa kamayandarabosa enderemoshiki mayandaribosa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oroboshanda oroboshaka oroboshanta oroboshanta oroboshiki mayanda oroboshanta rabasaya. Kuna mtu Roho Mtakatifu ananiambia ulikuwa unafanya biashara na ile biashara yako ukawa unamshirikisha mtu fulani na sadaka unapeleka, lakini ghafla kwa kadiri unaenda ile biashara imezidi kuwa mbaya. Yesu anazikumbuka sadaka zako, anaenda kukupigania leo katika jina la Yesu. Oroshataka oroboshiki mayanda rabosa yeke manda rabosiki mayanda, katika jina la Yesu. Ukifungwa na sadaka unafunguliwa kwa sadaka. Ukijiunganisha kwa sadaka unajitenganisha na sadaka. Chukua sadaka yoyote ulionayo kwenye pochi yako, kwenye mfuko wako. Saa hii kila mtu chukua sadaka. Usichukue sadaka unazotoa za kawaida. Nataka uchukue sadaka ambayo ni nje ya bajeti yako, ya zile sadaka nne tunazotoa hapa. Chukua sadaka yako. Kama huna sadaka usiogope, wewe ni sadaka. Kama hauna sadaka ya ziada usiogope kabisa, kuwa free. Umenielewa vizuri? Alafu simama na hiyo sadaka. Alafu naomba nikushirikishe hichi kitu rafiki yangu. Mungu ni roho. Umenisikia? Mungu ni nani? Mungu ni roho. Hiyo sadaka umeishika mkononi mwako, unaweza ukaona ni sadaka ndogo, na hiyo sadaka ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sadaka ni nini? Ni roho. Na kama hiyo sadaka ni roho, anayekuja kupokea sadaka ni kuhani asiyeonekana.
Anaitwa Yesu. Na ili aipokee hiyo sadaka, lazima akukute katika state ya rohoni. Umeelewa vizuri? Na akikuta huko rohoni, achukui tu sadaka, anachukua na kila kitu ambacho ni kinyume na mapenzi yake ndani yako. Mungu moto ndio tabia yake kuchukua sadaka. Na kama ni Mungu moto, tabia yake ni kuteketeza. Anateketeza kila kitu ambacho sio chake. Unakumbuka nilikushirikisha kwamba madhabahu tunayoenda kutoa sadaka ni madhabahu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu, ndani ya madhabahu kuna madhabahu. Umeelewa vizuri? Na madhabahu tunaenda kuitolea sadaka si madhabahu, ni ile madhabahu ya rohoni. Umeelewa vizuri? Ni ile madhabahu ya fungua macho unisikilize na uniangalie. Fungua macho kwa dakika chache. Madhabahu tunaenda kutoa sadaka kwa mwili unaweza kuonekana hapa. Lakini madhabahu niliyokufundisha ni ile madhabahu ya ufunuo. Na anasema nikaona kiti cha enzi, na mbele ya kiti cha enzi kuna madhabahu ya dhahabu. Umeelewa vizuri? Na kwenye ile madhabahu ya dhahabu kuna wahudumu wa ile madhabahu ambao ni malaika. Na wale malaika wana chetezo cha kuchochea moto kwenye ile madhabahu. Na kwa kadiri wanachochea, yakija maombi wanachochea moto, kunatokea radi, sauti, tetemeko na ngurumo. Ukiweka sadaka unakutana na moto. Ibrania 12:29 sema, tazama Mungu wetu ni Mungu moto ulao. Kwa hiyo sadaka ulioshika tunamuita Yesu aipokee. Uliungwa kwa sadaka, utatengwa kwa sadaka. Nyanyua mikono yako juu, shika hiyo sadaka. Na hiyo sadaka sio ya kwangu, sio sababu mtumishi ana shida na sadaka, anaitaka hii sadaka. Tunaziacha hapo, ni za Mungu. Kwani mkuu Yesu anachukua hizo sadaka. Sasa funga macho yako. Naomba ukae kwa mkao wa imani. Unajua shida watu wananikodolea mimi macho. Nikwambia rafiki yangu, mimi siwezi kukubadilisha. Namtegemea Mungu akubadilishe. Na mimi mwenyewe namtegemea anibadilishe. Nyanyua mikono juu. Nilikwambia kuna matokeo baada ya kutoa sadaka. Na matokeo ni tofauti tofauti. Nafikiri huyu mtu hapo njiani sasa ataanza kupisha. Wewe hapo ndo utatakiwa utupishe watu wapite. Nyanyua, yaani watu wana shingo ngumu haijawahi tokea. Wananikodolea mimi macho na kuambia sio wote watakaochukuliwa sadaka zao. Walio rohoni ndio watachukuliwa sadaka zao. Na Mungu alivyosimama kwenye sanduku, si unaona kule nyuma? Saidie kule nyuma. Saidie huko nyuma. Wahudumu mliokuwepo, saidieni huko nyuma. Atakuja kutoa sadaka. Nyanyua sadaka yako juu. Bwana Yesu, unayechukua sadaka, tunakuomba pita. We nyanyua tu hiyo sadaka juu. Nyanyua hiyo sadaka juu. Wala usiombe chochote. Yesu apite kupokea hizo sadaka. Ambaye hauna sadaka, weka mkono wako mmoja kwenye moyo. Weka mkono kwenye moyo. Saidieni watu huko nyuma. We nyanyua hiyo sadaka. Nimekuambia kuna nguvu ya kupokea sadaka. Usimshangae jirani yako, taka Mungu akuguse. Nyanyua. Tumesimama mbele ya hiyo madhabahu ya dhahabu. Tunatamani tuone nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Ndio. Ndio. Kuna wengine watashindwa kushikilia. Anachukuaga mwenyewe. Anaichukuaga mwenyewe. Anaichukuaga mwenyewe. Hiyo ndio nguvu ya sadaka. Hiyo ndio sadaka original inachukuliwa. Ndio. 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 Ndio, anachukua hizo sadaka zote mwenyewe. Sadaka. Saidia watu huko nyuma wasianguke. Saidia huyo mama hapo katikati. Endelea kujiachia kwa Bwana. Hiyo ndio nguvu ya madhabahu ya dhahabu ambayo tunatoaga sadaka, inatumaga msaada toka patakatifu. Endelea kujiachia kwa Bwana. Hapo ndio nguvu ya uponyaji wa uchumi, uponyaji wa kutolewa kwenye madhabahu. Hiyo nguvu ikipita ndio watu wanaachanishwa, Yesu anaambatanishwa nao. Saidia watu huko nyuma. Saidia watu huko nyuma.
Hiyo inaitwa nguvu ya sadaka. Kaa rohoni. Kaa rohoni. Kaa rohoni. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ukiwa hivyo hivyo katika roho, tutakuja kutoa sadaka moja moja, nitawaambia we kaa huko huko. Waimbaji tunaomba muanze kutoa nyie sadaka. Nyie ndo mnaanza kutoa, maana nyie ni watendakazi, mtasaidia watu. Hata kama hujatoa sadaka, ulitoa asubuhi, njoo tusimama hapo, utasaidia watu wanaokuja kutoa sadaka. Kama kuna mwimbaji hajatoa sadaka asubuhi atoe. Na watenda kazi. Naomba ukae katika roho. Natamani kila mtu ajue nguvu inayopokeaga sadaka. Sio mwanadamu anapokeaga sadaka, ni Mungu anayepokeaga sadaka. Ndiyo Bwana. Ukiwa hivyo hivyo, kila mtu atakuja kuweka sadaka kwenye hiyo meza, hiyo meza. Hiyo sadaka ulionayo. Hiyo sadaka, wewe njoo hivyo hivyo katika roho. Njoo, tunaanza mistari ya mbele taratibu. Mistari ya mbele. We usiende mwilini. Ukishindwa kutoa, ukishidiwa nguvu ya Mungu utasaidiwa. Iko nguvu ya msaidieni na hakikisheni ameweka mwenyewe. Asiweke kwenye box, aweke mezani. Iko nguvu kwenye madhabahu ya Mungu. Jiachie katika Bwana. Watu wananishangaa mimi. Iko madhabahu ndani ya madhabahu isiyoonekanaga ndio inapokeaga sadaka za watu. Kama una uwezo njoo toa sadaka yako kwa Bwana. Na usije kwa jinsi ya kawaida. Weka sadaka yako ujue unamwekea yule aliyekaa kwenye kile kiti cha enzi. Kama hawezi, msaidieni aje atoe sadaka huyo. Hakikisha mtu kama hawezi unamleta anakuja kutoa sadaka. Na ukiona mtu anashindwa msaidieni. Usiende kutoa sadaka kawaida. Iko nguvu ya ajabu. Iko nguvu ya ajabu. Na wengine wakishatoa wanazidiwa. Msaidie huyu kaka afike kwenye kiti. Msaidie huyo afike. Iko nguvu kwenye madhabahu ya mbingu ambayo tunaitoa sadaka. Shida watu wanafanyaga kila kitu ni kawaida. Ukifika endelea, jiachie kwa Bwana. Hiyo backup ya mbinguni ifuate mahitaji yako, iende kwenye kila chanzo chako. Msaidieni huyo huko nyuma mpaka afike aje atoe sadaka. Huyo hapo mfunike, mwacheni. Usiende kwa Mungu hata siku moja kawaida. Sadaka inayopokelewa ina matokeo. Usitake kujua kimefanyika nini. Subiria majira yako kwa Bwana. Msaidieni huyo dada hapo aje atoe sadaka. Endelea kuomba, endelea kujiachia kwa Bwana. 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 Hakuna maombi mengine tutakayoomba zaidi ya hiyo nguvu uliotoka nayo kwenye madhabahu. Endelea kuomba, endelea kujiachia kwa Bwana. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Orobo shanda rabasaka mayanda rabosa. Alafu kilichofuata ni utoaji. Mtu yoyote akisema ni mtoaji hawezi kutoa sadaka asipotanguliza upendo.
Na kumbuka, upendo ni Mungu mwenyewe, na kama upendo ni Mungu mwenyewe, ina maana ni Mungu ndani ya mtu. Tunazungumzia mtoaji wa sadaka kwenye madhabahu ya mbingu za mbingu, lazima ni Mungu ndiye anayekusukuma.